Nataka siku ya leo tusemesane na tufundishane mambo ambao Mungu ameweka ndani yangu. Na ukipata hii, naongea na mtu, ukipata hii utafaulu katika maisha yako. Hii ni kama maombi siku ya leo, maombi ya kufungua maeneo yako ya kubarikiwa. Maombi ya kufungua maeneo yako ya kubarikiwa. Hey, kumbe kuna maeneo unaweza kaa na usikabarikiwe. Na kuna maeneo unaweza kaa hata hutatia bidii utabarikiwa. Inua mkono wako, sema: Baba, katika jina la Yesu. Kwa nguvu, Baba, katika jina la Yesu, kanisaidia Roho Mtakatifu, nikayajue, nikayafahamu, nikayaone, nikayakumbatie maeneo yangu ya kubarikiwa. Kuna maeneo yako ya kubarikiwa. Na kwa hakika ukikaa bila kufahamu na kuelewa na kuyatambua, utakaa bure. Ndiposa unaona watu wengi wanafanya kazi gumu kwa sababu ako katika maeneo isiyo yake ya kubarikiwa. Mwingine anaifanya tu na inaenda inapenya, inapenya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo maeneo inaweza patikana kwa njia mbili. Njia ya kwanza, mzazi wako awe aliifanyia kazi, unasimama katika msingi ulio sawa. Kwa mfano, sisi kila wakati wapigana na mapepo. Lakini kuna watu wazazi wao walipigana na mapepo majitu, siku hizi watoto na wajukuu hawapigani na mapepo. Akikuombea na kuambia you are blessed, na kwa hakika umebarikiwa. Kwa sababu sio yeye anakuombea ananena hiyo maneno, inatokana na msingi vile baba na babu waliomba. Ikiwa katika familia ya kwako hakujawahi kuwa na mchungaji au mzee wa kanisa kwa kiwango, uko na kazi gumu sana ya kufanya ili utengeneze maeneo yako iingiane na Mungu. Unasema nini pastor? Kwani sisi hatutabarikiwa? Utabarikiwa. Lakini nasema kuna maeneo unaweza kanyaga hivi na ubarikiwe kabisa. Maeneo mengine lazima utapigana vita. Haleluya. Katika hali ya rohoni kuna watu majitu yameondolewa kabisa. Katika maeneo ya kifedha au baraka za utajiri kuna watu hawang'ang'ani. Ambia jirani yako kuna watu hawang'ang'ani. Kwa sababu kwao pesa si shida. Amezaliwa akiona magari, si wa Agora. Ambia jirani yako si wa Agora. Malimison, magari, maprado, ma VX kabisa. Hajakanyaga matope. Kwao hakuna choo ile ya chimo. Hiyo ukitaja hata hajui. Anakuuliza, what is that? Hiyo ni nini? Hajui. Kwa sababu si mzungu, ni Mwafrika tu kama wewe. Lakini kiwango amewekwa na wazazi, foundation ile alipata ni maeneo ambayo hayahitaji maombi ya kubarikiwa kipesa. Nataka nifungue mtu anielewe. Ni level yao hawaombi pesa, hawaombi plot, hawaombi gari, kila kitu iko inahitaji pesa. Kwenda ng'ambo ni kama kwenda Gakere Street. Anataka kwenda Amerika. Ni kama kwenda Gakere. Gakere hupigi kengele ati, hey, ondoke naenda Gakere. Yaani inaweza kuwa unaonekana huko wazimu. Kwenda ng'ambo kwao passport na visa za every country zinakuanga. Kwa sababu kuna mtu alikamata maeneo yale, akayaombea, akakamata, akaiweka kwa familia. Kwa hivyo familia ni kupenya tu inapenya. Ukoo ule ni kupenya unapenya. Haleluya. Ndiposa siku ya leo nataka tufundishane maombi ya kufungua maeneo yako ya kubarikiwa.
Kwa sababu wewe na mimi tuna maeneo ambao Mungu ameiweka akaihifadhi, ili tukiingia katika ile maeneo tunafaulu na tunapenya. Hallelujah. Jizuirie. Ambia jirani yako jizuirie kuhamahama ovyo ovyo. Naona mchungaji, kwani siku ya leo uko na matusi? Hapana, sijatusi mtu. Jizuirie hii roho ya kuhamahama, kwa sababu ukihamahama hutafahamu kile Mungu anataka ufahamu ukiwa katika hiyo eneo. Pengine anataka upate shida, uombe, upigane vita, upenye ili uwe mwalimu katika ile eneo. Au Mungu anataka upigane vita ili ukipigana vita atengeneze kamwanya kajia uponyoke, na mahali utaenda ndio maeneo yako ya kubarikiwa. Lakini kila wakati ukihamahama, hai, Nyeri kumekuwa baridi siku hizi, naona kama niende Mombasa. Nyeri kumekuwa baridi na nataka niende Isiolo. Niko siku hizi ninauza maembe. Maembe haina kitu. Unaingia gumu. Unakaa hapo unaona ai, hakuna mtu hataki gumu kwa sababu ni kugumu. Unatoka hapo unaingia chapo. Unakanda, unaweka unga, unaponda ponda unga, alafu unahama pale unasema ai, siku hizi watu ni kugumu, watu hawataki hata ile unga yenyewe iko juu. Unasema sasa nihame hapa niingie tao. Unazungusha chai yako mpaka inapiga ekahura. Na ikirudi nyumbani hakuna mtu anakunywa chai imehura. Unasema sasa ni mayai na sausage. Mayai that umechemsha na sausage 20. Unazunguka town, hakuna mtu atanunua. Ni zile tano tu ulikula pamoja ukajikanisha hivi, kama ugali kwa kula ni kukasirika. Hakuna mtu amekula ingine. Let me tell you the truth. Hii kitu haitafaulu kwa sababu kuna maeneo yako ya kubarikiwa. Ile ile sausage 20 na mayai 30, kuna mtu alitoka tu akazunguka kidogo tu, kaenda maeneo ya mechanic, kaenda maeneo ingine, akaenda kupika ingine. Kwa sababu maeneo yake ni ile. Maeneo yake ni ile. Nini nataka kusema? Uzoelevu. Ambia jirani yako uzoelevu. Huwezi ukafundishwa kuwa mechanic wa gari, uanze kuokoka unasema hii chuma inagogaga mtu, unaondoka. Utafaulu katika ile kazi. Wewe umefundishwa kuwa daktari, nurse, unaingia kwa hospitali unasema ai, lakini hawa watu wanakohoa sana. Kwani ulikuwa daktari utibu nani? Si wale wanakohoa sana. Mimi sitaki hii mashindano inanistua. Utafaulu kazi. Ni kuvumilia. Ambia jirani yako lazima uvumilie. Na ndiposa Mswahili akasema mlabivu wenye kuvumilia. Lazima uvumilie. Hiyo bivu lazima iwe kwa sababu umevumilia. Lakini ukikimbilia si utakula ikiwa bivu. Na hapo ndipo unaona vijana na wasichana wa kike na wa kiume hawataki kukawia, wanakula ikiwa bivu. Mtu hajatoka hata nyonyo matiti na ako na mimba. Yaani hii ni kisirani namna gani nini ndugu yangu Peter? Alikula bivu. Ni mtoto na alikula bichi. Yeye ni mbichi, amekula bichi. Kuna maeneo ya kubarikiwa lazima utambue. Haleluya. Unaingia kanisani kama hii. Hai, mchungaji tu siku hizi ni makelele tu, ni deliverance nini? Mimi sitaki kuagujwa chini. Unahama unaenda kanisa ingine. Na Mungu alikuleta kanisa hii kwa sababu kuna kitu anataka ukombolewe. Kuna maroho za kiukoo za kwako. Kuna tabia mbaya. Ukihama unahama na hizo tabia.
Lazima ujue usihamahame, kaa hapo, piga hiyo jiwe mpaka maji baraka zitoke. Hata ukienda estate wacha kuhamahama ovyo ovyo. Kuna watu hawana marafiki, ni kama wachawi. Ile nyumba ni yeye na kafuri, anafungua anaenda. Hata saa nyingine stima zilikasirika haziwaki. Unaingia tu kwa nyumba unatoka. Majirani hawakujui. Weka urafiki na majirani na watakujua kwa sababu huko hamahama ulikaa pale. Unapata watu wa kukusaidia. Hello? Hata ukipata wageni huna mtu wa kuomba ati ni sahani. Nani? Watu hawakujui kwa sababu ya kuhama sana. Mpaka unafanana na kuhama, unaweza hama na vitu ya watu. Hawakupei kwa sababu unaweza hama anytime. Unajua ukihama sana huta gain experience. Yes. Ikiwa ni biashara, kaa hapo, vumilia. Kwanza wale wamekuwa chini ya muhindi, kama wewe ni fundi au kwa duka yake, muhindi hakuna neno hawezi akakuita. Anakutukana kabisa. Lakini vumilia ili upate experience. Uondoke pale, hujapigiliwa misumari pale. Uondoke ukabarikiwe mahali ingine. Haleluya. Kila mtu hapa duniani ameandaliwa mahali pake ili abarikiwe na Mungu. I want you to hold that statement. Kila mtu, sio watu fulani. Kila mtu ameandaliwa na Mungu, sio shetani. Wewe na mimi tumeandaliwa mahali pa kubarikiwa na Mungu. Hebu tukasome Biblia. Let's go in the book of Genesis. Mwanzo, Mwanzo, Mwanzo. Mwanzo 2, chapter 2. Nataka tuingie mstari wa 7. Nitasoma mistari kadhaa, nita explain, alafu tutabarikiwa. And the Lord God formed man out of the dust of the ground and breathed unto his nostrils the breath of life, and man became a living soul. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. 8. And the Lord God planted a garden eastward of in Eden, and there he put man whom he formed. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Kuna mambo mawili Mungu amefanya. Mungu akaumba bustani ya Edeni, akaiweka, akaitengeneza, akailima, akaipanga vizuri na akapanda vitu pale. Jambo la pili, akaumba mwanadamu, na huyu mwanadamu akamweka katika ile bustani. Halo? Mungu kuna mambo mawili amefanya. Hebu nisome mstari wa 15 ili tuunganishe na hiyo. Verse 15. And the Lord God took the man and put him in the garden of Eden to dress it and to keep it. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani la Edeni ailime na kuitunza. Haleluya. Mungu amefanya mambo mawili katika mahali nimesoma. Nimesoma Mwanzo 2 mstari wa 7, wa 8 na 15. Wewe na mimi tumeumbwa na Mungu. Sisi ni viumbe. Wewe ni kiumbe, mimi ni kiumbe. Mungu ni muumba. Na wakati ametuumba, hakuumba mtu akae ovyo ovyo, akae bila mahali pake pa kubarikiwa. Na mahali pale Mungu amewekea kila mtu, akamuandalia Ni mahali pamejaa baraka. Akaniumba na akanipatia shamba langu. Na lile shamba si jangwa, ni maeneo ambayo yamejaa utere. Haleluya. Mungu amepanda miche ya matunda pale pale. Hebu tusome. Nataka tuingie kabisa ili ukaweze usije ukarukaruka tena kusema ati Mungu hakufanya lolote. He has done a lot for us. Mstari wa 9. Bwana Mungu akachipuza katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ukatoka, tuko mstari wa 9. Ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kwa vichwa vine. Jina la kwanza ni Pishoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila ambapo kuna dhahabu. Kururira hau. 12. Na dhahabu za nchi ile ni jema, huko kuna bidora na vito shahama. Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi. 14. Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru. Na mto wa nne ni Farati. Bwana anisaidie na akusaidie. Hallelujah. Ati unasema ati tumeendelea sana. We know about irrigation. Mungu ndiye alianzisha irrigation, kunyunyizia shamba maji, na akawekea mtu binadamu kiume mwanadamu katika shamba la Edeni, akamuonyesha kukikauka, this is what you do. Akaweka irrigation, kunyunyizia nini shamba maji. Kwa Mungu hakuna kukaukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Najua tukimaliza hii utafurahia. Kwa Mungu hakuna kukaukiwa, kwa sababu kukikauka kuna maji pale. Haleluya. Ameweka vijito nne, 4 rivers. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha nini? These are tributaries of business. Sio kukaa na ka business kamoja tu, ati unaangalia hapa tu, kukikauka kwa ngumu, hata wewe umekaukiwa ngumu. Lazima uwe na business mara nne. Hebu nirudie hapo. Naona unaniangalia kama nini. Ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vine. Katika hiyo bustani ukatokelezea mto. Ambia jirani yako mto. One river which had 4 tributaries. Hallelujah. Katika hiyo biashara yako lazima itokelezee tributaries, other streams of businesses ingine ine. Hallelujah. Inua mkono wako, sema Baba, katika jina la Yesu, kanisaidie wewe Roho Mtakatifu, ili nikapate mawazo ya kufanya biashara ya kufanikiwa, sio kukaa tu katika eneo moja ya biashara moja, bali ukanisaidie ili kukatokee vijito vingine ine, ili biashara yangu ikafaulu na mimi nikafaulu. Hallelujah. Hii ni mawazo lazima tukaelewe. 4 tributaries of businesses. Na tumepatiwa majina. Bwana Yesu asifiwe. Je, biashara yako iko na jina? Uliza jirani yako, je, biashara yako iko na jina? Au uliamka tu ukafikiria Eden Eden Shop. Aliye na duka inaitwa Eden Shop alikaa chini na akaomba. Ukichukua maono ya mtu mwingine, hiyo biashara yako haitafaulu. Kwa sababu katika anga ya rohoni biashara hiyo imekuwa registered. Kama vile biashara zinakuwa, kampuni zinaregistiwa hapa katika nini, Registrar of Society Kenya, hata hizo biashara zimekuwa registered mbinguni, katika anga ya mbinguni, kwa sababu kuna mtu alichukua hiyo jina mara moja na akaandikisha. Wewe jina yako imeandikishwa katika anga ya kwako. Na hapa ndipo tuna fail. Hapa ndio tunakuwa na mwanguko. Kwa sababu biashara yako imekaa chini ya jina ya biashara ya mtu mwingine. Na hujui kama alipata hiyo jina kwa uchawi au ushirikina. Biashara haiwezi faulu bila jina ambalo umeombea na ukaitakaza na ukaitolea dhabihu, ukaifanyia ibada. Bwana Yesu atusaidie. Pengine waulizana hii message ni ya nani na hakuna watu wamekuja siku hii ya leo. Mimi ni yangu. Sijui kwako, lakini hii message ni yangu. Ikiwa biashara yako haina jina, na ikiwa iko na jina hujaiombea ukaitakasa ukairejista katika anga ya kwako na ukaitolea dhabihu, hata hiyo jina inaweza kuwa pirated. Una operate na jina ambao ukipata matokeo inachukuliwa na mtu mwingine. Wenye kuimba nyimbo lazima uregister vizuri nyimbo zako zisikaimbiwe. Na hiyo biashara jina ni hivyo tu. Unaweza operate na jina iwe sawa, lakini the results are being taken by somebody. Is somebody receiving some revelation? Is somebody receiving some revelation? Hiyo biashara lazima iwe registered katika anga. Ili neema ikichuka, anga ikifunguka, ni biashara yako inaangukiwa na hiyo neema, sio biashara ya mtu mwingine. Adamu wakati ameumbwa na Mungu, akaamka akaangalia, akasema hii ni ng'ombe. Ng'ombe iko na miguu minne, farasi iko na miguu minne, punda, hata nyati, lakini aliipatia ile jina yake kwa sababu mawazo yake yalikuwa tuned na mawazo ya Mungu. Hata wewe nakuombea alasiri ya leo, mawazo yako yawe tuned na mawazo ya Mungu, ili ukipatia biashara yako jina itakuwa imeandikishwa kwa Baba na itakuwa ikileta mafanikio katika maisha yako. Ambia jirani yako hiyo ni ufunuo. Mwambie mimi nachukua ufunuo ule katika jina la Yesu. Haleluya. Lazima biashara yako iwe na jina na isiwe moja, lazima izae. Mstari wa 12, 11. Jina la kwanza ni Pishoni, ndio unazunguka nchi yote ya Havila, ambapo kuna dhahabu, na dhahabu ya nchi ile ni njema. Huko kuna bidora na vito Sahona. Hebu sikia. Pale pale katika shamba la Edeni kuna dhahabu. Ambia jirani yako kuna dhahabu. Sio nje ya Edeni, pale pale Mungu amekupanda. Tulisema Mungu amefanya mambo mawili. Akaumba mwanadamu, jambo la pili akamweka maeneo yake kubarikiwa. Katika mahali Mungu amekuweka, ukitambua vizuri, kuna dhahabu. Kuna dhahabu katika maeneo yale. Haleluya. Juzi naona kwa rununu, na mimi kwa TV. Nimeona mahali matingatinga inatengeneza barabara. Mwanadamu akaangalia akaona hii ni dhahabu. Watu tingatinga inapita, wanachukua dhahabu, wanaosha, wanaenda kuuza. Hey, this is wonderful. Tingatinga tu imepita, watu wanachukua dhahabu. Nani ameona hiyo kitu kwa TV? It is true. Kwa sababu kuna shamba ambayo iko na dhahabu. Na dhahabu sio dhahabu hiyo ya chuma. Dhahabu ni kubarikiwa katika mahali huko. Watu wanatamani, wanakujia, wanakukujia, wanakuuliza, What do you do to be blessed? Dhahabu iko pale. Wacha kuhamahama, tulia ili Mungu akupatie baraka za kwako. Haleluya. Mungu ameamuru mwanadamu wakati amemweka katika shamba la Edeni, akamwambia ilime na uitunze shamba hii. Watu wengi hawataki kutunza kitu akipatiwa, anataka kuiachilia hivyo tu, si ni ya kupewa tu, hawataki. Baraka zako lazima uzitafute na uzichochee. Na ikiwa hata ziko Kisumu, utapanda gari utaenda kuzitafuta Kisumu. Ikiwa ziko Sudan, Khartoum, utaenda huku. Ikiwa ziko Juba, utaenda huku, ili ukazivukue huku huku. Na walio katika Juba haitawasaidia. Wewe ambao Mungu ameonyesha maeneo yako kubarikiwa yako Juba, utaenda hapo uchukue mali zako. Unahitaji maombi. Ninahitaji maombi ili macho yangu ikafunguke kama vile mada ya mwaka huu ilivyo, Zaburi 119 mstari wa 18. Ewe Mungu kanifungue macho nikayaone maajabu yaliyo katika neno yako. Tunahitaji kufunguliwa macho ili tukaone maeneo yetu, kila mtu aone eneo lake la kubarikiwa. Haleluya. Kuna watu walioa lakini wakafukuza mke, na mke ndiye alikuja amebeba, mke ndiye alikuwa amebeba eneo lako la kubarikiwa. Ilikuwa huyo mke wako akiguza kitu unabarikiwa, biashara zinainuka kupitia yule mke. Na watu wametoroka kwa ume zao na hukujua yule mme ndiye alikuwa baraka, shamba lako la kubarikiwa, eneo lako la kubarikiwa. Ukahama, umekaa ombaomba, umekaa kisirani. Lazima tutulie, persistence. Hallelujah. Ilime na uitunze shamba lako. Ilime na uitunze shamba lako. Mahali pale Mungu amekuandalia na amekupatia, lazima uwe na mamlaka juu ya hiyo eneo. You must have authority over that area. Tauni hii ikiwa ni wewe tu unajua kuweka gari kioo mzuri, umetamaraki, watu watakuja wamepaki magari yao hapo wakigojea umalize waundie hiyo gari. Ikiwa wewe ndio unajua kuchona ile dress nzuri kabisa, basi watu watapagana laini ili wewe uichone waendelee kufanya kazi. Ikiwa ni wewe tu salonist, watu watapanga laini kwa sababu wewe ni best, ni excellent. Hii inamaanisha ya kwamba umemiliki na umeruru, umereign. Ni wewe unaongoza. Haleluya. Nikuulize, kwa nini watu wanaacha hoteli hii wanaenda hoteli nyingine? Ni kwa sababu yule anatawala katika eneo la Mankuli, chakula chake ni tamu na ni nzuri, ametawala. Kwa nini watu wanaenda kwa kinyozi fulani? Kwa sababu kinyozi yule ametawala katika ile eneo. Kwa nini watu wameenda tu kwa mekanika moja? Kwa sababu yule mechanic ametawala katika ile eneo. Na kuombea na mimi najiombea, nikatawale, nikawe mtawala katika eneo Mungu ameniweka. Inua mkono wako, sema: Baba, katika jina la Yesu, kanisaidie nikazame katika ufunuo, nikatie bidii, nikazame, nikatie bidii ili nikawe mtawala katika maeneo yangu ya kubarikiwa. Piga Yesu makofi, haleluya. Watu watakutafuta. Naona watu wakikutafuta, naona watu wakikuja kwa biashara yako, naona watu wakikutafuta. Sema ni mimi, haleluya. Hey, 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 sema ni mimi. Ai. Hey.
Lazima tutafutwe kwa sababu sisi ni watawala pamoja na Yesu Kristo. Sio kukaa hivi hivi. Yeremia 1:10. Angalia wewe Yeremia, nimekuweka leo juu ya mataifa. Haya ya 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 ya. Mungu amekuweka leo, sio kesho, sio jana, now. Now. Amekuweka juu ya mataifa yote. Kuhusu nini? Ile eneo lako Mungu amekubarikia. Wewe ndiye best katika umekaniki wa gari. Wewe ndiye best katika salonist. Wewe ndiye best katika kuwa daktari wa ng'ombe. Wewe ndiye best katika hali yote ya upishi. Inua mkono, sema Baba, katika jina la Yesu, nimetambua sasa umeniweka nikatawale katika eneo langu la kubarikiwa. Nitaipokea, nitaikupatia katika jina la Yesu. Yeremia akasimama na akajua hili ndio eneo langu, na akajua ni leo, sio jana, ni leo, nimepatiwa leo. Ukipata ufunuo utakuwa mbali sana. Utakuwa mbali sana. Hallelujah. Utakuwa mbali sana. Yeremia 1:5. Kabla sijakuumba katika utumbo wa mama yako ningalikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa, nikakuweka uwe nabii juu ya mataifa. Haleluya. Hujawekwa utawale watu wawili. No, mataifa. Ambia jirani yako mataifa. Ambia jirani yako mataifa. Nitatawala mataifa. Haleluya. Niliwaambia na nimetambilia watu hapa. Nikaambia watu unaenda Jerumani, wewe unaenda Amerika, watu wananiangalia hivi tu wanang'ethia. Juzi tu napigiwa simu na mmoja wa hii kanisa ananiambia, you know what dad, I'm going abroad. Nimelipiwa ndege, nimelipiwa masomo, nimelipiwa mahali ya kulala, hata kuja holiday nimelipiwa. Hey, pigia Yesu makofi, haleluya. Huyu ni mtu amesikia, akajua eneo langu la kubarikiwa, nitakimbia nalo, nitalitafuta na nitapenya. Hata wewe nakuambia leo, jua eneo yako ya kubarikiwa iko wapi, utapenya. Inua mkono, sema Baba, kanisaidie nipenye, kanisaidie nipenye, nikajue maeneo yangu ya kubarikiwa katika jina la Yesu. Usijidharau. Usijidharau mpendwa. Usijidharau. Wewe ungali na pumzi. Yesu angali nakupenda. Wewe ni born again. Umeandikishwa majina yako yako mbinguni. Kwa nini ujidharau mpendwa? Kwa nini ujidharau? Usikajidharau, usijikariganishe na mtu mwingine. That is why Mungu amekuumba wewe na wewe ni wa kipekee. Inua mkono sema Baba, asante kwa sababu umeniumba nikiwa wa kipekee. Hakuna mwingine kama mimi. Mimi ndio wa kipekee. Hakuna mwingine anafanana na mimi. Hakuna mwingine ana maeneo yake ya kubarikiwa kama ile ulinipatia. Sitasukumana na watu, nitawaacha watu wabarikiwe maeneo yao na mimi nitambue yangu ya kubarikiwa. Kanisaidie Roho Mtakatifu, kanisaidie Roho Mtakatifu, nikatambue maeneo yangu ya kubarikiwa. Hey! Chukua dakika, omba, ambia Bwana kanisaidie. I want to know my area of blessing. Nataka nikalijue eneo langu la kubarikiwa. Shikaraba, sahatoka, shaplado, mikere, sadoke, shakagagagapakatakatara. Mimi sio wa kutawala watu wawili, nitawale mataifa. Mungu ameniamuru nikatawale mataifa. Kori baba baba bobo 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 seke. Haitakaa kanisa ndogo ndogo, lazima iwe kanisa kubwa. Kere peke teke, mataifa, mataifa, nitatawala mataifa, mataifa, mataifa. Sharobe, korate, vladalata, varodeke, varosete, shado, shado. Anga ifunguke, anga ifunguke, neema ishuke ya kuwa mtawala wa mataifa.
Kuwa mtawala wa mataifa, kuwa mtawala wa mataifa. Anga ifunguke, neema ishuke, kuwa mtawala, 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 mtawala wa mataifa katika jina la Yesu. Oh, riba shadaka na Masai. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Conclusion. Ukiondoka katika eneo lako la kubarikiwa, ikiwa hujatambua eneo lako la kubarikiwa, utaishi kuwa mtu amejaa madeni. Utaishi kuwa mtu ambaye ako na shida mingi sana. Utaishi kuwa mtu ambaye ana ufukara zaidi. Utaishi mtu bila upenyo. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Abrahamu akaangaliwa na Mungu akaambiwa, Abrahamu, toka katika nchi ya kwako, katika watu wa kwako, katika nyumba ya baba yako, uende maeneo ambayo nitakubarikia. Uende mahali nitakubarikia. Ni Mungu anaonyesha mtu mahali pa kubarikiwa. Haleluya. Kwa nini Abrahamu Mungu akamwambia aondoke? Ni kwa sababu Abrahamu baba yake alikuwa muabudio shetani. Tera baba yake Abrahamu alikuwa devil worshipper. Pengine Mungu anakutoa katika mahali ya kwako kwa sababu kuna mashetani pale, madhabahu za mashetani. Kuna nguvu ziko maeneo pale ambazo Mungu za giza ambazo Mungu anataka uondokee. Kwa hivyo ukitafuta rohoni maeneo yako ya kubarikiwa, utaseto mahali ambapo utabarikiwa. You need change. Change. Ambia jirani yako change. Na hiyo change itakuja kwa sababu umeomba. Sio hivyo tu. Lazima uwe umeomba. Shadi bakana mazaya. Nataka tu nikaombe leo na mtu ambaye amezuiliwa na wachawi asikayafahamu maeneo yake ya kubarikiwa. Nataka nikaombe na mtu ambaye hajatambua maeneo yake ya kubarikiwa. Hiyo ni sample maombi aina mbili. Kuna mtu anayajua maeneo yake ya kubarikiwa lakini amezuiliwa na wachawi. Kuna mtu hajajua maeneo yake kubarikiwa na anataka kujua. Kuja kwa haraka sana, nataka tuombe. Ora shalaba hakana mazai. Nataka tuombe. Kio nataka hiyo kuja kwa haraka. Oh, jida bayando robosiki. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. Oh, riba shanda ramaya karamabu. Riba riba babu shalala.
Well, you have done me well.
Kalibasha. Rima satakata.
You have done
Riba ramashanda.
Jesus
Riba bositirukutu. Riamashanda.
done me well.
Ribositike.
You have done me well.
Rikusate.
You have done me well, Jesus.
Unajua, ukipata tu eneo lako la kubarikiwa, haitakaa hata mwezi. Siku moja Daudi na wana wa Israeli walikuwa wanahamisha sanduku la agano itoke mahali ilikuwa kwa Wafilisti irudi katika Yerusalemu, katika hema ya makutano. Lakini mtu mmoja kwa jina Uza akatika sanduku akafa. Wakasema hivi, tuingize katika boma hii ya mtu ambaye anaitwa Obed-Edom.
You have
Obed-Edom hakuwa mtu ameokoka, lakini kwa sababu sanduku la agano liliingia pale, baada ya mwezi alikuwa amebarikiwa sana.
You have
Naomba tu wewe ambao umekaa bila kujua eneo lako la kubarikiwa, sanduku la agano liingie kwako tu siku hii ya leo.
me well.
Oribashitikana marasante. Oh my Father, my Father, my God,
Me well.
show them the light, oh my Father. Show them the light, oh my God, that they may know the land of their blessing.
Umenitenda mema, umenitenda mema,
Achilia nuru kwao Baba, ili wakaelewe maeneo yao ya kubarikiwa.
Yesu,
Shalabaka na mazala babu.
umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu.
Hebu nisikie wewe umetokelezea hapa. Niko na jambo moja tu nitakwambia. From this place usiache kuambia Bwana asante. Akuelekezee katika maeneo yako ya kubarikiwa. Iwe ni biashara, iwe ni mahali ya kuajiriwa, iwe ni chochote, mwambie Bwana sikuachi, nielezee. And I promise you, nataka nikuhakikishie Mungu atakutendea. Hiyo njia itafunguka. Na mtakuja hapa tu, sio siku mingi, siku chache mno, mnakuja hapa na ushuhuda ya kwamba mimi nimeonyeshwa eneo langu la kubarikiwa na hii ndiyo matokeo. Utakuja hapa na baraka, utakuja hapa na ushindi, utakuja hapa uelezee ya kwamba Mungu amenitendea. Endeni mukae na amani, mbarikiwe. Hallelujah.
You have done